Tusonge mbele. Amunya Joseph Otieno akituarifu maskwata waliofurushwa kutoka ardhi ya reli katika maeneo bunge ya Soy na Likuyani wamelalamikia kutengwa na viongozi eneo hilo, wakidai kutonufaika na huduma mbalimbali za serikali, na sasa wanamtaka Rais William Ruto kuweza kuingilia kati na kuwasaidia kuimarisha maisha yao.
Wakizungumza kwenye mkutano ulioandaliwa eneo la Sheywe, kata ndogo ya Soy, mpakani mwa kaunti za Kakamega na Uasin Gishu, maskwata hao wakiongozwa na mwenyekiti wao David Shikami wamesema licha ya kukosa makao rasmi hawapati huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali za kaunti na ile ya kitaifa.
Hawa watu walikuwa wengi sana, lakini wamekufa kwa sababu ya ile changamoto wanapitia. Hawa watu wanapo hata konjeka, hata dawa peke yake hawana vile wanapata. Wakati huu tumepaki yatima, hatuna hata MCA, hatuna hata mbunge ambao wanaweza kuja karibu na wajue hawa watu wanapitia hali gani. Sasa wajue hata tunalala wapi. Hawa watu wanaathirika sana. Kuna vitu imekuja share hata shia hata vingine hata mimi sielewi. Hii vitu hata pesa ya kuchukua hiyo vitu hata hatuna. Tumeshindwa kabisa hata kitu ya kufanya. Tuko na vitambulisho vya kitaifa. Sisi ni Wakenya. Sisi ni wapiga kura. Kwa nini wakimbizi wanaweza lindwa vizuri na sisi Wakenya tunateseka?
Tangu tulipomolewa tuko masikwata. Watoto wetu hawasomi. Watoto wetu hata ukiwaamusha waende kwa shule, unafikiria watoto wameenda kwa shule, kumbe watoto wamejificha, wameenda kukula landana. Watoto wetu hawasomi.
Maskwata hao ambao wengi wao wanaishi kwenye nyumba za kupanga wamesema imekuwa vigumu kulipia nyumba hizo, huku baadhi yao wakifurushwa na kulazimika kukesha kwenye kijibaridi.
Tumefunikiwa macho, tunafungiwa, tunaangalia na miwani meusi, hatuonekani kamwe, na hatujui tuko Kenya gani. Tunapatia katika majuto. Sasa kesho ni tarehe 1, tunalipa manyumba, hatuna pesa ya kulipa nyumba, watoto wanalala kwa barabara. Kweli serikali ambayo kweli ambayo inatujua sisi tuko katika Kenya gani? Tunaomba serikali yetu ituangalie, tukumbuke, tunaomba makao.
Wamekuwa hata wanyonge kwa siu ya kusimama kwa mabaridi, masikwata wote wako kwa tabu.
Wametoa wito kwa Rais William Ruto kusikiza kilio chao na kuwasaidia waweze kupata makao.
Tunataka rais wetu mahali yako mwenyewe asikie sauti zetu na atutetee, kwa sababu hatuna mtetezi. Tunaweza sema ni mubaya, lakini yeye si mubaya, kwa sababu hapati shida yetu. Hana mtu wa kumwambia. Asikie sauti hii na atukumbuke, ajue hawa watu wanapitia hali gani, hawa watu wenye walipomolewa na wanakula namna gani, watoto wao wanasoma ama wasomi.
Rais wetu akuje Kakamega atuone macho kwa macho. Oi, tunalia, wamama tunalia, tuende wapi kwa Kenya yetu? Tuende wapi?
Joseph Amunya Otieno, West TV, Soy, mpakani mwa kaunti za Kakamega na Uasin Gishu.
Tunenge munda munene